Kuiua hiyo roho ndani ya tumbo lako na unaenda kujifungua vizuri. Yale maneno aliyotamka, hii ni nguvu ya kwenda kuondoa maneno yote machafu kwa jina la Yesu. Moja. Kilichofunga tumbo lako leo kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Moja, mbili, tatu. Giza, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo la uzazi, achia tumbo la uzazi, achia azae, achia watoto wake wote, waache watoto wote, fanya haraka, achia familia yote, iache ndoa, wache watoto, acha watoto wazaliwe, acha watoto wazaliwe haraka, toka haraka, fanya haraka, haraka, haraka. Umeishi miaka mingi ndani yake, leo ni mwisho. Tatu ya miujiza, unahesabu mpaka tatu. Kusanya takataka zote kwenye hilo tumbo na hicho kifungo kinaharibiwa. Moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu. Unaenda kuzaa watoto kwa jina la Yesu. Binti, inuka.
Amen.
Inuka, uko huru.
Amen.
Simama.
Amen.
Simama. Na wewe inuka binti. Wewe malizie mpaka tatu.
Amen.
Futa maneno yote mpaka madeni yanafutika.
Amen.
Hawezi kuzaliwa mtoto na madeni. Tazaliwa mtoto, tazaliwa vitu vizuri, tazaliwa kurasa mpya maisha yako. Aliyekula maisha yako leo, matone yaliyobakia lazima apigwe radi kwa jina la Yesu. Ni radi leo kila mahali aliko. Kila mahali aliko. Hii tatu ya muujiza. Yoyote aliyecheza na wewe, aliyekula biashara akala pesa zako, hamwezi kuingia kwa yule. Huyu atazaa na wewe, huyu atazaa. Wote wanazaa. Ulivyokula vyote unaachia leo. Walipomaliza matone haya yaliyobaki mawili, Utatu Mtakatifu unapoingia, giza linakosa nguvu. Achia kila kitu chake vyote kabla sijawaangamiza sasa hivi. Achia vyote. Si mlijidai mlimiliki kwa muda wote, mnakula mpaka pesa zake, mmemfanya wewe masikini. Mpaka tumboni mkaingiza vitu vyenu. Leo vinaondolewa. Vyote vinaondoka. Giza linaharibiwa. Leo umekamatwa. Tatu ya miujiza hii. Rejeshwa kilichopotea. Vilivyoibiwa vyote vinarudishwa. Mabaya yote yanaondolewa kwa jina la Yesu. Anapofunguka huyu na wewe funguka hapo. Funguka hapo. Funguka hapo. Funguka hapo. Funguka hapo. Funguka hapo. Matatizo yote yaondoke kwako. Laana iondoke hiyo. Maneno yaliyokunenea yaondoke kwako. Katika jina la Yesu nakutangazia uhuru leo. Leo natangazia uhuru. Chama. Chama ni kuue. Leo nakuua tu. Chama. Unatafuta nini? Unatafuta nini huko? Ah, nimesema unatafuta nini? Eh? Unatafuta nini hapo? Eh? Unatafuta nini hapo? Imetosha mateso, umekula pesa na ndoa yako ilivuruga, mwisho wako ni leo.
Na mnapigwa na mnakufa wote. Lete mwanangu hapa. We. Kelele hapa. Kelele ni kuue kimya kimya. Leo unakufa kioro. Utakufa kimya. Wewe toka zamani lazima uwe chini yangu. Unatakiwa utoke uache vitu vyote. Haya, mwache mwanangu anywe hii damu ya Yesu imtakase leo. Na upako. Uchap. 2. 3, kufa. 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 Ingia. Ninaondoa kila maneno machafu kwenye tumbo la mtoto. Ndani ya mtoto huyu hakuna kitakachoishi, hakuna kitakachoishi. Binti yangu, kila kitu kitazaliwa kama mtoto anavyozaliwa, vitu vyote vinazaliwa katika jina la Yesu. Amen. Inuka, uko huru. Uko huru. Chukua karatasi lako. Shika karatasi lako. Watakiona waliokuloga taona. Watauona moto. Wewe aliyekuloga atauona moto kwa jina la Yesu. Sogea, weka hapo. Weka hapo. Hii nguo ya nini? Eh? Ah. Leta. Tunakomboa kilichopotea kinarudishwa. Nakupenda, nakujali, kuheshimu. Nimebariki mume wako, nabariki kazi ya mikono, akafanikiwe kwa ajili yako na kwa ajili ya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Amen. Pokea neema hii. Yale mabaya yote nayafuta uliyoandika. Mabaya yanaondoka, yale mema yote yanarudishwa kwa jina la Yesu. Achia karatasi. Sogea. Ninalibariki tumbo hili. Hakuna uadui utakaocheza kwenye hili tumbo kuanzia siku ya leo. Binti, pokea watoto wa kike na wa kiume. Hakuna kuzuia kwenye hili tumbo. Kuanzia siku ya leo utaiona dalili na ishara zote za kuwa na mtoto. Tazaa watoto bila kupingwa na mtu. Chochote kilichopungua ndani yako kinarudishwa. Giza linaondolewa. Pokea neema hii. Inuka. Ninafuta yote yaliyo mema yarudi, yaliyo mabaya yaondolewe katika jina la Yesu. Unaondoka sasa hivi, endelea na safari yako sasa. Nikubariki katika safari yako. Uende salama, ufike salama. Neema ya Yesu iwe na wewe. Chukua mkoba wako, tembea na malaika. Njoo na wewe wasamehe. Weka hapo, weka hapo. Chochote kilicho gizani leo kinaenda kufichuliwa na kuharibiwa. Ikiwa kwenye ndoa, weka hapa karatasi lako. Ikiwa ni kwenye ndoa, giza linaondolewa. Ikiwa ni nyumbani kwako, giza linaondoka. Linaondoka. Haya, pokea neema hii, nenda nayo nyumbani kwako. Nafuta kilicho kinyume siku ya tatu ya maombi haya katika jina la Yesu. Kila maonezi ya shetani, majina mabaya uliyopewa yanafutika. Ulichokiandika kizuri kinatimia, kibaya kinaondolewa. Nyumbani kwako, kwa mume wako, mpaka kwenye vyumba vyote. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Simama hapo hapo. Tatu ya miujiza komboe maisha yako. Tatu ya miujiza inakomboa maisha yako. Pokea neema hiyo. Pokea nyumbani kwako. Pokea hatua mpya hizo. Hatua mpya.
Hatua mpya za kiroho, hatua mpya ya kiroho, hatua mpya ya kiroho. Ulichokiandika kizuri kinatimia, kibaya kinaondolewa katika jina la Yesu. Pokea hapo hapo ulipo, pokea hiyo nguvu ndani ya nyumba yako, pokea katika vyumba vyote, kwenye choo yako hiyo, napeleka hiyo nguvu kwa jina la Yesu, nyumba yako inakombolewa. Pokea hapo hapo kwa jina la Yesu. Inua mkono mmoja juu, niangalie hapo. Hii neema unaenda nayo nyumbani kwako, nenda nayo kwa mume wako. Ufungulivu huu unaenda mpaka kwa mume wako katika jina la Yesu. Pokea kwenye, elekeza mkono unaangalia hapa. Elekeza mkono huku niangalie. Niangalie hapo, elekeza mkono. Angalia hapo. Pokea hii kwa mume wako. Pokea kwenye nyumba yako. Pokea kwenye familia hiyo. Katika jina la Yesu. Hiyo nguvu inaenda mpaka nyumbani kwako. Pokea hiyo. 1, 2, 3. Tayari hiyo. Kimbia hapa. Yesu lazima afanye miujiza siku hii ya tatu. Ninakubariki, nafungua hatima yako. Nafunga vinywa vya wabaya, nafungua kinywa chema. Kile utakachosema kikatimie. Neema ya Yesu iko na wewe. Leta karatasi. Iache ile karatasi. Tembea na upako huu. Nenda na malaika nyumbani. Nenda nyumbani. Na yule mwanandoa anaishi kwenye ndoa, unakuja hapa mapema sana tukuhudumie. Wale wanandoa ambao waume zenu hawajaokoka, ni vyema sana ukatangulia pia kuja hapa. Yesu, leo siku ya tatu, watu hawa wakombolewe kwa mkono wako. Kwa jina la Yesu, kila roho zilizo kinyume kwenye familia zao zikaondolewe. Kilichoandikwa, kilicho chema kitatimia, kilicho kibaya kinaondolewa, giza linaondolewa. Okota karatasi yako, weka hapo. Familia yako ikombolewe, ndoa yako ikombolewe. Hakuna atakayeweza kusimama tena kwenye maisha yako. Umetakasika. Amen. Mbona wewe uko tu mikono mitupu, hauna chochote? Eh? Eh? Hauna karatasi? Shika kifua chako. Weka sadaka yako kama kuja na sadaka. Weke tu. Irushie tu hapo. Ninakubariki. Utakuwa kijana mwema. Hakuna roho itakayoishi ndani yako. Kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu. Yesu, siku ya leo ni siku ya tatu, wameandika wengi, watendee. Kwa mkono wako watendee. Giza likaondolewe, kila roho ya upinzani iondoke sasa kwa jina la Yesu. Napokamata yeye, nakamata familia yake, hatima yake rudishwe. Giza toka. Njoo hapa. Ninakufungua upya. Nenda ukashaini. Leta karatasi. Wale wa mbali njoo. Wa mbali ambao wana ndoa, ndoa ziko mbali. Na wale ambao kuna wakati fulani tumbo linavurugika bila sababu, njoo. Yesu ni utakaso wako. Naonyesha watu wako kwa jina la Yesu, nawahudumia kwa mkono wako. 1, 2, 3. Mtakatifu, siku ya tatu na ni mwezi wa tatu wa miujiza huu, katendeke mambo makubwa kwako. Pokea neema ya Yesu. Amen. Bwana Yesu, familia zote zitakasike. Asiwepo mtu masikini wala fukara mwenye majina mabaya. Leo nafungua familia hii. Ninafunga kila ubaya. Ninaondoa kila giza kwenye sura yake. Kila roho iliyo kinyume iondoke kwenye sura hii. Ninang'oa kila sura iliyowekwa kwa siri bila yeye kujua. 1, 2, 3. Pokea sura mpya. Pokea sura mpya. Pokea upya. Pokea upya. Siku tatu ya muujiza, hautakuwa kama ulivyo. Pokea. Pokea neema hiyo. Yesu abariki watu wako. Neema yako ya ajabu ulionipa Afanye miujiza kwa walioandika. Imetoka ndani ya mioyo yao, karatasi jeupe kama mioyo yao. Kila mtu mmoja mmoja anapomgusa mahali hapa afunguke katika jina la Yesu. Ndoa zao zikarejeshwe. Tatu ya urejesho, tatu ya miujiza inarudisha kilichopotea, maisha yako yarudisha. Pokea neema hiyo. Pokea, pokea neema hiyo. Leta karatasi, sogea hapa. Kilichopotea kinarudishwa kwako. Hii neema, pokea hii neema, pokea hii neema, pokea neema kwa jina la Yesu. Unaendelea kuungana hapo. Wewe wa zamani, wewe ambao unatoka mbali na mwanandoa, unaendelea kuungana hapo nyuma hapo, na ukitoka huyu nakuja hapo. Simama hapa Paulo, sisogea. Yesu, vilivyoandikwa ni vingi. Wengine wameandika maisha, wengine wameandika kutaka wewe, lakini wengine pia wameandika ndoa zao, na wengine wameandika habari ya magonjwa. Baba, kwa kushika namna hii na kushika karatasi, mioyo yao itakasike, na kilichofichwa kiharibiwe, kilichofichwa kwa ubaya kiharibike, giza likose nguvu ndani ya binti huyu. Ninaposhika karatasi nashika moyo wake, naondoa kila magonjwa ndani yake katika jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hiyo, pokea neema ya Yesu, pokea neema ya Yesu. Inua mkono wako hapo hapo, inua mkono wako. Moyo wako unapotakasika, magonjwa yanaondoka, unarejeshewa afya tena. Pokea kwa jina la Yesu. Amen. Leta karatasi lako. Amen. Wewe umekuja tu. Sio na haraka wewe, alafu usifanye tu hivi. Angalia pole pole, mimi ndio nitakayekuwa nakuruhusu. Mbona umekuja bila karatasi? Kuandika au kuwepo kwenye maombi haya? 2, 3. Kila alama ndani yako iliyoshika sura yako naing'oa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea. Unakuja hapa sio unakuja kimya kimya, unaambia Baba na mimi nitendee. Sio unakuja umesinzia hapo. Maana umekaa hapo umesinzia hata usemi. Jisemeshe hapo. Acha kushangaa tu. Sema unacho kinachokusumbua hapo. Yesu, napogusa hapa nagusa familia hii, nagusa ndoa yao. Maisha yao yafunguke katika jina la Yesu. Kwa neema yako ulionipa na wafungua watoto wako, na chochote kinachosumbua kisiwasumbue tena. Leta. 1, 2. Chama. Na chama. Njoo. Kila giza linaondolewa, mikosi inaondoka. Weka vizuri karatasi lako. Siku ya tatu, tatu mtakatifu, chochote kilichokushikilia hakitakuwa na nguvu tena. Sogea hapo. Sogea. Tatu mtakatifu, nenda kufurahi maisha yako. Shika vizuri. Weka mkono wako hapo. Achilia hii nguvu ingie ndani yako. Siku ya tatu ya ukombozi wa maisha yako, urudishiwe kilichoibiwa. 1, 2. Kila adui yako anatikiswa, naenda kuangushwa kwa jina la Yesu. Niangalie. 1, 2, 3. Come on. Tuona karatasi hapa. Yesu, siku ya tatu mambo makubwa yatokee hapa. Wote wenye matatizo, matatizo yaondoke. Ulibeba fadhaa zetu, ulibeba magonjwa yetu, na umeturudishia afya yetu. Na iwe hivyo kama vile yalivyoandikwa katika jina la Yesu. Nyota yako ing'ae, maisha yako yabadilike. Leo unarejeshewa kilichopotea. Giza Kose nguvu. Ulichokiandika kinakwenda kutimia kwa jina la Yesu. Leo siku ya tatu, hakuna atakayesimama kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu. Amen. Nenda kafurahia maisha. Wake up. Wake up. Fanya hivi. Fanya hivi. Legeza kidogo. Legeza. Weka sadaka yako, tupa tu sadaka tu. Tupa tu, sio mpaka uende. Wewe tupie tu. Jishike kiuno hapa. Achia karatasi, shika kiuno. Shika. Hapa. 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 Na wawia hapa. 1, 2, 3. Yesu, kila aliyekuja hapa amekuamini wewe. Na alichokiandika kilikuwa ndani ya moyo wake. Magonjwa yanaondoka, giza linaondolewa. Kilichofanyika, ukifika hapa tupa sadaka yako, wala usiende kuiweka. Wewe itupie tu. Usiende kuweka, tupia tu. Na utupia popote tu, sio mpaka usogee. Ukiwa umesimama wewe tupa tu. Unakombolewa kiuchumi. Nyumba yako inakombolewa. Kila aliyefanya ubaya leo, pako Roho Mtakatifu chama. Chama. 1, 2, chama. Hata 3. Wakuache leo kila adui yako kokote aliko, ni tatu ya miujiza. Yeyote anayecheza na wewe, kila anayekufuatilia, moto unamfuata huko huko. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, pokea. Amen. Tayari. Wewe kama kuja na zaka, unganisha na zaka. Ukitoka hapa kama unaona una haraka, nenda nyumbani. Ninakubariki na malaika wawe na wewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikikuombea hapo, ukiona una nyumbani, wewe ndio mama wa kupika, unaondoka moja kwa moja. Uko huru. Achia hii. Uko huru. Hii neema itatoka kwako. Amen. Kila mikosi, unasema kila mkosi uondoke. Nilichokiandika na maanisha. Maanisha tu. Amini kwamba leo umekuja hapa ni siku ya tatu. Hata kama ukuwepo kwenye maombi haya, ni siku ya tatu umeisikia, iamini tu kwamba tatu ya leo mimi natoka leo. Pokea neema ya Yesu. Giza linakosa nguvu kwako. Ulichokiandika kinaenda kutimia na kibaya kinaharibiwa. Ulimwengu wa roho unajua mambo ya roho. Hii ni mamlaka toka rohoni. Pokea neema ya Yesu. Pokea neema ya Yesu. Amen. Umeelewa nilivyokuwa naelekeza eh? Elewa nilichokuwa naelekeza. Ukifika hapa, weka tupia sadaka yako. Alafu nasimama hapo, ukitoka hapo unageuka naenda zako. Umeshaweka. Mara weka hapo. Weka hapo. Yesu, kwa neema yako ya ajabu, binti huyu akuamini wewe zaidi, ili kilicho ndani yake kikose nguvu kwa jina la Yesu. Amen. Tuonane Jumapili. Kila giza linaondolewa leo. Mikosi yote inaondoka leo. Laana zote zinaondolewa leo. Chama.
1, 2, 3. Ngome zote zinaangushwa nyumbani, hiyo kwenye familia, kwenye ndoa, na yale uliyoandika yanakwenda kutimia, na mabaya yote yanaharibiwa kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa magonjwa yakuache, mkosi uondoke kwako, roho ya kukataliwa iondoke na ukakubalike. Giza, sikia sauti hii. Anza kumwachia huyu, mwache huyu, ni amri, sio ombi. Mwache haraka, mwache haraka, acha afanikiwe, acha afurahie maisha yake, acha afurahie ndoa yake, acha afurahie ndoa yake, acha afurahie ndoa yake, acha afurahie ndoa yake, acha afurahie biashara zake, acha afurahie kazi yake. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu, nakuamuru kwa jina la Yesu. Hii ni tatu ya miujiza, lazima atoke, lazima atoke. Utake usitake, unamwacha, utake usitake, unamwacha, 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 unamwacha kwa jina la Yesu. Na wewe ufunguka huko kwa jina la Yesu. Uanze kufunguka. Na wewe usishangae sana mpaka TV kuchukua, umeshangaa hivyo. Unaomba hapo, Mungu nisaidie. Unanuna, utafikiri uko kwenye video. Na video yenyewe haichekeshi. Changamka hapo. Unakombolewa leo kiuchumi kwa jina la Yesu. Inua mikono yako hapo. Inua mikono yako. Kile ulichokiandika na unachokitaka unaenda kuipokea sasa. Huu mkono unagusa nyumba yako. Mkosi uliozungusha kwenye nyumba yako na uondoa kwenye hiyo nyumba. Nazungusha kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na vyumba vyako vyote naweka mkono. Chochote kinachocheza na chumba chako kinaenda kuangushwa katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema ya kuishi, pokea neema, pokea furaha yako kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa. Furahia. Leta karatasi lako, nenda kafurahia maisha yako. Leta na huo mkono. Wafanye biashara, mambo yote yaliyokuwa yamekufa yamefufuliwa tena. Nenda kafurahie. Taarifa nzuri zitakufuata. Watapiga simu hata wale ambao kuzania, na wote wataongelea habari ya fedha. Pokea hiyo neema. Na wewe pokea hiyo. Inafuta mikosi yote, kila roho ya kukataliwa kwako kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu iliyopewa na Bwana. Kila vifungo ndani ya tumbo hili leo siku ya tatu, vifungo vyote viharibiwe, viharibiwe katika uzao wake. Kilichoshikilia sura yake kinaenda kuacha. Pokea upya, pokea neema hii. Amen. Yesu, familia hii ipone, watoto wapone, uzao wa mama huu kabadilisha historia, asiye mlaniwa tena, awe mbarikiwa. Giza kwenye familia hii liondokee kwa mama huyu. Giza toka, mzimu, kila mzimu uondoke. Mzimu kwenye huu familia ondoka, ondoka, ondoka. Achama mama, inaua roho ya mzimu hapa. 1, 2, 3. Kila roho ya mzimu inakosa nafasi leo, naiua kabisa, na watoto wote wakombolewe. Watoto wanakombolewa. Wewe roho ya mzimu na kupasua pasua kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, neema yako ya ajabu iingie ndani ya mama huyu, akawe mshindi, hofu ziondolewe. 1, 2, 3. Roho ya hofu toka, toka, toka. Hofu ni umaskini, hofu ni ufukara, hofu ni mkosi. Toka. Moja. Na kuamuru ni lazima. Alichokiandika amemaanisha, amemaanisha. Anza kuachia. Nimeshika maandishi haya, nimeshika mpaka eneo la kazi yake, maeneo yote ya nyumba yake, uzao wake, kwa jina la Yesu. Ninapiga hizo hila zote za kishetani kwa jina la Yesu. Leo ni siku ya tatu, mwezi wa tatu, tatu mtakatifu. Ninahesabu mpaka tatu. Giza kosa nguvu kuanzia sasa. 1, 2, 3. Achia kazi yake. Achia, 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 achia. Ninakuamuru achia. Hii sio ombi, ni lazima. Sio ombi. Achia kazi yake. Acha nyota yake ing'ae. Wacha nyota yake ing'ae. Ing'ae kama karatasi, zaidi ya karatasi hilo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Leo wakatike wote wakuogope. Usiogope wao, wakuogope wewe. Utisho mkubwa wa kiroho kwa jina la Yesu. Neema Yesu na wewe. Yesu, watu hawa wamekuamini wewe, wamekuja wapone. Ikiwa damu yako ilikuwa ni maji, naitumia leo hapa maji hayo kwa ukombozi kwao, kwa mkono wako. Kila aliyeandika ametoa moyoni mwake, giza likose nguvu, ila kafanikiwa. Hata kama wataki wewe ukafanikiwa. Na hii hali hii aliyeweka anaijua, namrudishia yeye. Pita huko, nenda hivi. Ukitoka usirudi ulikotoka, nenda hivyo. Unapita hivi unaenda huko hivyo hivyo, sawa. Na neema Yesu na wewe. Yesu, kila giza leo linaangushwa mpaka nyumbani. Achama giza la magonjwa, mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, kila aliyekuwekea nuksi, nuksi inaondoka kwako. Siku ya tatu ya maombi haya, na ni mwezi wa tatu wa miujiza mingi kwa kila mtu yote anayeamini. Leo nakombolewa binti na kutakasa sura yako itakaswa. Hata kama wataki, watataka tu. Na kutakasa sura yako na mwili wako kwenye familia yenu kwa jina la Yesu. Pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii na magonjwa yote. Yesu, neema yako leo itembee kwenye familia zote. Anayekwenda nyumbani atembee nayo. Anapoanza huyu na wewe unaanza kupokea kabla hujafika hapa. Pokea hapo kwa jina la Yesu. Pokea unayenitazama, pokea na wewe unayeniangalia hapo. Na wewe ambaye bado hujafika hapa, pokea kabla hujafika kwa jina la Yesu. Leta karatasi. Amen. Leta. Kila roho zilizo kinyume ziondoke kwako kwa jina la Yesu. Mikosi yote inatoka. 1, 2, 3. Magonjwa yanakosa nguvu. Mikosi inakosa nguvu. Chochote kilicho kinyume ndani yako naking'oa, na ng'oa, na ing'oa hiyo, na ng'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa toka, Mikosi toka. Toka. Alichoandika amemaanisha. Amekataa magonjwa, amekataa mikosi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kumwacha. Anza kumwacha. Anza kumwacha. Mwachie haraka. Shika. Sogea. Nafuta mateso yote. Nakufutia vyote. Kichwa kinyume kinakosa nguvu. Pokea uzima. Pokea afya. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umepona tayari. Uko huru. Niangalie mwili wako safi. Tayari umefunguliwa. Giza limekosa nguvu. Yesu, naweka mkono huu. Nguvu yako ingie kwa watoto wake, familia yote na wajukuu wote. Giza linalotesa familia hii limwache mama huyu, lianze kumwacha mama huyu kwa jina la Yesu. Niangalie hapa. Kila roho zikuache, zikuache sasa, zikuache sasa, zikuache sasa, zikuache. Come. Come. Uzao wako uachiliwe, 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 uzao wako uachiliwe. 1, 2, 3. Come on. Come on. Maisha yako yakastawi kwa jina la Yesu. Amen. Inuka. Yesu, damu yako itukomboa msalabani. Leo mtumishi wako natumia kwa mfano wako. 1, 2, 3. Kila roho iliyo kinyume naifukuza sasa hivi. 1, 2, 3, naing'oa. Mikosi yote iondoke kwako. Na wewe mikosi kutoke huko. Kabla hujaja hapa, kila mkosi uondoke kwako. Mikosi yote iondoke, barari iondoke kwako, ajali ziondoke kwako, mauti iondoke kwako, kila kukataliwa kuondoke kwako, hasara ziondoke kwako, kila roho ya hasara itoke kwako, madeni yatoke kwako, kukataliwa kuondoke kwako kwa jina la Yesu. Yeyote aliyefanya ubaya juu yako, kokote aliko, haijalishi. Unaposhika karatasi na kamata mitandao yote, kila anayekuzuia na aliyetengeneza mauti leo nakamata na wateka nyara wote kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Mbona ziko karatasi nyingi? Njoo hapa. Shika. Nakuondolea hilo giza sasa. Leo ukataliwe natoka. Utapata pesa hata kama hawataki. Utafanya biashara hata kama hawataki. Anayezuia biashara zako leo atakutana nacho. Hii ni nguvu ya siku ya tatu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu. Pokea upako, upako wa fedha, upako wa kumiliki, upako Kubalika, pokea kwa jina la Yesu, pokea hatua mpya. Anayecheza na wewe lazima acheze na moto huu. Inakufungua katika uchumi wako. Uchumi wako uachiliwe. Uchumi wako uachiliwe. Uchumi wako uachiliwe. Mauti za kifamilia zitoke. Mauti za ulisi ziondoke. Ninafukuza hiyo roho kwa jina la Yesu. Naiondoa hiyo giza. Giza. Mwachie haraka. Lea mikono yako. Pokea neema hii. Niangalie hapa. Anayezuia maisha yako baada ya hapa, kiendelea kufuatilia, anazikwa. Hii ni nguvu ya siku ya tatu. Hata baki salama yeyote anayecheza na wewe. Mauti, nenda ulikotoka. Hafi mtoto wake hapa. Nenda. Fanya haraka, nenda. 1, 2, 3 na kuangamiza sasa. Jina la Yesu. Sogea hapa. Atakaye kutafuta leo mwisho wake huu hapa. Atapata moto huu hautazimika. Pokea nguvu. Kila upinzani wote unaondoka leo. Leo kuna uchawi unakimbia. Kuna wachawi wanaenda kuzikwa hapo. Wachawi wasipotubu, nimewaambia wachawi. Tena hasa waliokuja waliweka tumajani twao pale, waambie ule ni uchafu, watakuja kufagia wenyewe. Asifikiri uchawi wake, damu ya Yesu ni zaidi ya uchawi wote. Na leo tunaachia nguvu zaidi ya uchawi wote wa anga hili. Binti, ulichoandika kinakwenda kutimia. Na upinzani unaondoka kwako. Kuanzia sasa pokea hii nguvu. Inaenda mpaka kwenu. Aliyehusika kuandika majina kwenu ili nyinyi msiende mbele kimaisha. Leo kuanzia sasa taarifa zinabadilika. Taarifa mbaya zilizokuwa kwenu zitakuwa kwake. Hii naituma mpaka kwenu. Hii ni nguvu ya kutegua mitego kwa jina la Yesu. Hili karatasi ulichoandika, moyo wako ndivyo ulivyo. Haya giza, anza kubeba takataka zenu. 1, 2, 3. Beba takataka zenu. Beba. Beba haraka. Kama beba haraka. Beba takataka zenu. Beba. Mlizuia imetosha. Leo ni siku ya tatu. Huyu binti lazima aende mbele. Kwa kila kitu ataenda mbele. Mtake msitake. Haraka. Haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Angalia hapa. Hatua yako nafunguka hapa kwa jina la Yesu. Pokea neema. Ulichokiandika ndicho kinachotokea na zaidi ya hicho kwa namna ulivyoamini pia. Ninatangaza leo hatua mpya kwenye familia yako. Uzao wako ukombolewe. Kilichopotea kinarudishwa. Giza likose nafasi. Giza kosa nafasi. Giza kosa nguvu. Giza kosa nguvu. Wachawi wote mliotengeneza mauti kwake, ninawanyang'anya mauti. Naitoa mauti kwa mama huyu, nawanyang'anya uhai wenu. Huyu mama akaishi tena na familia yake ikaishi. Ninang'oa mauti, rudi kwenu. Kila giza, mtandao wa giza, sikia.
Sikia sauti hii. Kokote mlikotengeneza majina haya ili wasifanikiwe, leo moto wapate huko huko. Nimeshika karatasi hili, moyo wake unakombolewa, watoto wanakombolewa, giza linakosa nafasi, giza la ukoo na familia pande zote nne. Ninakamata mitandao yote katika jina la Yesu. Hii ni nguvu ya kuangusha kila ngome zote. Ninapita kila mahali, ninaangusha kila kilichosimama kuharibia katika jina la Yesu. Siku ya tatu giza likose nguvu kwenye familia hii. Pokea neema ya Yesu, watoto wako wapone, watoto wako waokolewe, mauti kukimbie. Pokea. Mnapita huko, mwelekeze watu. Unaunganisha hapa, kama bado wewe unganisha hapa. Yesu, watu wako wapone leo. Maombi haya ya siku tatu, kila mtu akombolewe leo. Alichokiandika, kuna watu wamesahauliwa miaka mingi, na watu hawajashika pesa kwa muda mrefu, na watu wanadaiwa madeni, watu wasumbuliwa katika ndoa, wengine nyumba zao hazikaliki. Leo upako huu Bwana uende mpaka nyumba zote, kila nyumba atakayokanyaga leo mambo makubwa yatokee kwa jina la Yesu. Nakamata ile karatasi, nakamata mtandao kwa wote walio kinyume na maisha yake katika jina la Yesu. Angalia hapa, kila uchawi uharibiwe hapa. Roho zote za madeni zinaondoka hapa. Ninaharibu maandishi yao, walichokifanya kinaharibiwa. Ninachana karatasi za madeni, roho ya madeni na kuchana chana kila walikokuandika. Leo ninakufuta, ninakufutia huko, ninakutoa kwa jina la Yesu. Giza kosa nguvu, kwenda nenda, kwenda, uiache nyumba hiyo, uache mtoto huyo, uache watoto hao, acha familia hiyo kwa jina la Yesu. Maisha yake yabadilishwe hapa, maisha yake yabadilishwe hapa. Mpango wenu na uangamiza, nia zenu zinaziangamiza. Mzimu ya ukoo inaondolewa, miungu yote ya kifamilia inaondoka, miungu ya mtaa inaondoka kwa jina la Yesu. Siku tatu za miujiza, kilichopotea kinarudishwa, afya inarudishwa, uchumi unarudishwa, na wote waliozunguka nyumba yake ili asitoke. Ninazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, kwa mara ya tatu nazunguka hiyo nyumba hiyo, nazunguka nyumba hiyo, naizunguka nyumba hiyo. Waliokuzunguka ili wakufunge leo, walichokifanya kinawagharimu kwa jina la Yesu. Kila walichofanya kwenye nyumba yako, kwenye malango yako, ninaituma damu yake Yesu iende kwenye hiyo nyumba na kuangamiza huo mzunguko. Waliteka, wanatekwa wao, na wateka wao, na wateka wao, na wateka wao, wanatekwa wao, wanatekwa wao kwa jina la Yesu. Mwisho leo tayari imekuwa uko huru, ama uko huru tayari, hiyo imeisha hiyo. Mbona hujashika kitu chochote? Umesahau nyumbani. Nyosha mikono yako, sema Yesu nisaidie, nisamehe makosa yote na uovu wote. Napokea neema hii, nisiwe hivi nilivyo, maisha yangu yabadilike kwa damu ya Yesu. Niangalia hapa, kila mateka toka, toka, mwachie binti huyu, mwache binti huyu, mwache afanikiwe, mwache afanikiwe, mwache afanikiwe. Ninaamuru hii nguvu Ya siku tatu inawamaliza kwa jina la Yesu. Toka haraka, toka haraka, toka haraka. 1, 2, 3. Achia mikono yake. Achia. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Hautaishi humu, achia haraka. Huyu amesamehewa makosa, amesamehewa mpaka uovu. Hamna nguvu ya kuishi hapa. Ninawapiga nyundo. Sogea hapo. Pokea neema ya Yesu. Pokea kibali. Pokea neema. Nenda kafanikiwe. Yesu, ninafungua familia hii, namfungua Richard, namfungua maisha yake. Ninafuta kila mikosi, maneno yote ya laana nayafuta. Nafuta kila kukataliwa, nafuta magonjwa, nafuta kila aibu, nafuta kila nia zote za kichawi kwa jina la Yesu. Pokea neema hii. Pokea neema hii. Pokea neema hii. Pokea neema hii. Nenda fanikiwa. Yesu, ninatangaza uzima kwa watu hao. Siku ya tatu ya miujiza kwa jina la Yesu. Achama, achama. Roho Mtakatifu, kila makusudi ya mabaya nayafuta hapa leo. Pokea neema hii. Utaenda nayo mpaka chuo, utasoma, utaenda mbali zaidi. Giza linakosa nguvu. Ulichokiandika kinatimia na mabaya yanaondoka. Ninatangaza uzima kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema. Amen. Vidonda vya tumbo vipo tena?
Hapana.
Vimeisha? Hakuna tena. Safi. Wewe unakula hadi maharage.
Amina baba.
Vyote unakula.
Nitakula vizuri sana.
Unakula vizuri sana. Safi. Haumi tena tumbo yoyote yale?
Sasa hivi sisikii maumivu. Ndio kabisa.
Oh, basi vidonda vya tumbo visirudi tena. Pokea ulinzi. Kila roho za kuzaliwa na kutenga nazo, na kutenga na roho ya kuzaliwa, mzimu ulioshikilia maisha yako ninaukatilia mbali. Kila mzimu wa uharibifu na ukatilia mbali kwa jina la Yesu, na kutenganisha na hizo roho zote, na kutenganisha na kila roho, na hiyo roho iliyo kinyume na ing'oa leo kwa jina la Yesu, na ing'oa. Inua. 1, 2, 3. Ing'oke. Maisha yako yabadilike kutoka sasa. Usiishi hivyo ulivyo. Pokea neema ya Yesu. Amen. Shika tu. Shika. Ninatangaza ufungulivu sasa. Na hiyo nguvu ya sadaka za kuzimu. Sadaka za kuzimu zinauawa kwa damu ya Yesu. Maagano yote yanakufa. Wachawi mnakosa nguvu. Mzimu na miungu yote inayotamia maisha yake ninaiharibu. 1, 2, 3. Anza kuteketea. Teketea kwa umoto. Hamtakaa hapa. Ninapochana karatasi, ninawachana ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Namtenganisha nanyi. Hamtamliza tena. Hamtamliza tena.
Tena ninawatumia moto huu. Kilichofanyika ulimwengu wa roho nakifanya hadharani sasa hivi. Kule gizani matokeo yake ni kuangamia. Anza kuangamia. Teketea. Teketea. 1, 2, 3. Ng'ombe zenu, sadaka zenu za gizani zinaungua. Mwache binti aishi. Mwache binti afurahi. Mwache binti afurahi. Mwache binti aende mbele. Acha binti afanikiwe. Acha binti afanikiwe. Mwache binti aende. Mwache aende. Ninaamuru nasema hivi, mwache aende. Mwache afanikiwe. Mwache haraka. Mwache afanikiwe. Na hiyo aibu irudi kwenu. Mwache afanikiwe. Mwache afanikiwe. Mwache afanikiwe. Mwache afanikiwe. Upanga wa roho hautawaacha leo kwa jina la Yesu. Uko huru. Yesu, familia hii inakupenda. Walichokiandika ndani yake amemaanisha. Akombolewe sasa kwa mkono wako kwa jina la Yesu. Ninaziangusha kila ngome zao na mpango wa giza ukose nguvu kwa jina la Yesu. Pokea neema hii. Pokea neema hii. Yeyote anayekutafuta ulimwengu wa roho, anayekufuatilia bila wewe kujua, anakosa amani na ataenda kupotea yeye, atakufa yeye. Maandishi aliyokuwa ameandika, wewe umemwandikia matatu tu, ni Utatu Mtakatifu. Na huu Utatu Mtakatifu leo watajinyonga wao, watakulana wao, watatafunana wao. Yesu, kilichoandikwa hapa kimemaanishwa. Napoweka mkono huu, kila roho za manuizi kwa mtoto huyu, kwa binti huyu, zikafutike. Inafuta ulimwengu wa roho, giza. Sikiliza nyie miungu, hata kama alizaliwa upande ule, mimi namtoa huko, namnyang'anya. Nenda kaishi. Yesu, nakomboa maisha binti huyu, komboa kibali chake, nyota yake ilitoka kwa Bwana ing'ae kwake. Nimeshika karatasi hili na wateka nyara wote wanaopambana naye leo, hawatapambana naye kwa jina la Yesu. Ninawateka, ninaenda mpaka maeneo ya nyumbani kwao, ninaizunguka mipaka, ninakwenda mpaka kwenye makaburi ya ndugu walikoacha nyayo zao. Ninakanyaga, ninakanyaga, nakanyaga kwenye hayo makaburi. Ninaenda kwa kila kaburi lililonenewa maneno, matamko yao ninayang'oa kwa jina la Yesu. Njoo. Nakutenganisha na hizo roho zote za makaburini kwa jina la Yesu. Wewe umeenda kujenga makaburi? Mna ibada za makaburini wanafanyaga, na wewe ufanyi kweli?
Hapana. Ndio.
Sina wewe umezaliwa
Ndio.
wewe uendaki? Ulikuwa uendi?
Tulikuwa tunaenda.
Umeenda?
Tulikuwa tunaenda.
Ulikuwa mnaenda?
Ndio.
Sasa wewe ulifikiri ni kawaida? Sasa hayo makaburi mlikuwa mnafanya nani?
Tunajengea makaburi.
Ehe.
Tunatoa na sadaka.
Umetoa sadaka.
Ndio.
Kwa muda gani umetoa sadaka hizo?
Kwa muda mrefu.
Kwa muda mrefu. Sasa mbona mmeacha majina yenu kwenye makaburi? Sema najitoa.
Najitoa.
Naifichua hii siri.
Naifichua hii siri.
Kisha najitoa mwenyewe kwa damu ya Yesu.
Kisha najitoa mwenyewe Kwa damu ya Yesu.
Masaa haya siri imegundulika.
Masaa haya. Siri imegundulika.
Mimi peke yangu nakombolewa kutoka kwenye hilo kaburi.
Mimi peke yangu nakombolewa Kutoka kwenye hilo
Majina yote yaliyowekwa hapo kwenye hilo kaburi yaanze kuwaka moto na yachoma moto. Majina yote kwa jina la Yesu, hayo majina yote ninayachoma. Shika mkono wako. Majina yote yanashika moto. Ibada za makaburini zilizofanya mambo mabaya, leo siku ya tatu ni watatu wa miujiza. Leo majina yote yanatoka makaburini, manuizi yote yanatoka. Hayo manuizi mlionuiza kule makaburini, kwa jina la Yesu, ibada za makaburi zilizofanyika kwa miaka mingi, leo ninamtenganisha binti huyu katika majina yote hayo kwa jina la Yesu. Ninachoma moto huo na iachie damu ya Yesu iende. Kwanza leo unakombolewa kutoka kwenye makaburi. Majina yako yanatakasika katika jina la Yesu. Uko huru. Eda, uko huru sasa. Umefutiwa makosa hayo. Hakujua ibada hizo, sasa nimekujulisha na umefunguliwa. Naenda kafurahia maisha yako. Yesu kwa neema makubwa, kazi yake, maisha yake, kibali chake, nyota yake inarudishwa sasa. Yeyote anayecheza naye kwa namna yoyote usiku wa leo aone moto huu. Nimeshika karatasi hili, nimeshika alichokiandika. Ninatembea kila mahali sasa hivi, kila mahali, kila mahali walikofungiwa, kila walikoshika nyayo zake kwa njia ya kuzoa udongo, kwa jina la Yesu. Ninazunguka kila mahali, ninatembea, naenda hapa, naenda hapa. Sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, 4, 5, 6. Achia hiyo ardhi. Achia hiyo ardhi. Achia hiyo ardhi. Achia hiyo ardhi. Huyu sio wa kwenu. Alikuwa wa kwenu wakati wa makosa, sasa sio wa kwenu. Mlioyafanya yote yako peupe. Mnawaharibia sasa ulimwengu wa roho. Leo hamtapatana. Hamtapatana. Pokea neema hii. Ardhi hiyo haitakuwa na nguvu tena. Neema ya Yesu ikutoa kwenye hilo giza. Kila harufu ya watesi inayofuata nyuma yako, ninainua upanga huu katika roho. Ni siku tatu. Anayekufuatilia kwa namna yote malipizi, ninamrudishia mara mbili kwake. Huu ni upanga usiokosa kitu. Kwa huru. Yesu, ninatangaza leo kilichoandikwa kimetoka moyoni mwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafuta kila giza ya kuzaliwa, roho za kuzaliwa, roho ya kukataliwa, toka, uondoke. Ninawakusanya wote mliokaa kikao kwa ajili yake. Naachilia nuru. Pokea nuru hii, uishi naye. Pokea nuru hii, usio hivyo tena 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 tena. Ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ninatangaza neema ya Yesu. Ninatangaza upya. Ninatangaza neema ya Yesu. Ninatangaza neema ya Yesu. Nafuta kila giza linalozuia hatima yako. Pokea neema hii. Kisiwepo cha kuzuia vitu vyako.
Jana wako ukastawi. Piga Yesu makofi. Mungu awabariki sana. Neema ya Yesu. Kumbe kuna wengine wamebaki hapa. Kumbe kuna watu wamebaki. Na wewe upo? Eh? Aya. Na usosi ndio ushike kaka zako. Na wewe zamu yako kushika kaka zako. Shika kina kaka hapa. Wasaidie kina kaka. Nimwingie hapa, shika, shika. Yesu leo naitakasa nyota ya Rugano. Maisha yake yatakasike. Ilivyo karatasi ndivyo moyo wake ulivyotakasiko leo. Nami kwa damu yake naikomboa maisha yake, hatima yake ikombolewe. Chochote kilicho kinyume leo kinakufa. Kifungo cha kuzaliwa ninakikatakata. Jinsi ninavyofinyanga karatasi ndivyo ninavyofinyanga kwenye tumbo lake. Ndani ya tumbo hili ninafinyanga kila magonjwa katika jina la Yesu. Magonjwa yote ninayakusanya. Nenda ukaishi kwa jina la Yesu. Ninatangaza wanaozuia kujenga hawatazuia tena. Wanaozuia hatima yako hawatakuzuia tena. Maisha yako yanafunguliwa, kibali chako kinaachiliwa. Takataka zote nazikusanya hapa. Wewe sio wa huko, ninakutoa huko. Pokea neema ya Yesu. Pokea, pokea, pokea. Utajenga na utaishi, hakuna kuzuia. Hii ni neema. Na utaanza sio muda mrefu, kuanzia siku ya leo utajenga nyumba kwa haraka. Nenda kajenge nyumba mkubwa, si ndio? Si ndio uhitaji wako mkubwa? Nyumba. Tumeandika na kuandika. Nimeiona hiyo, Mungu amenionyesha kwenye ulimwengu ule. Sasa nataka kujenga nyumba. Yaani nataka nyumba, kikubwa nataka nyumba. Hata huyu anataka nyumba yule. Pokea na wewe huko. Pokea na wewe huko. Pokea vitu vikubwa. Kuna mambo yanawasumbua leo, mnataka mpokee siku ya tatu. Tunapofunga kipindi hiki, pokea katika jina la Yesu. Tunapofunga kipindi hiki, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Leo kuna badiliko linatokea kwako. Kuna vitu vinafichuka kwako. Nyumbani kwenu vinafichuka, kwenye vyumba vinafichuka. Yeyote anayecheza kwenye nyumba yako leo anaangamizwa. Yeyote anayezunguka viwanja vyako leo anaangamizwa. Yeyote anayeshikilia uwanja wako leo anaangamizwa. Yeyote anayezuia hatima yako anaangamizwa. Ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea neema hiyo. Wangapi wanaamini kwamba imekuwa? Sasa ni kipindi cha mwisho hichi, na wakabidhi maji yenu. Kila mtu ikabidhi maji, nenda na malaika. Usibaki, nendaga moja kwa moja, tunza huo upako. Leta maji haya. Kia hapa maji. Kila mtu mwenye maji. Yesu, leta, leta, leta yote. Leta yote. Niwape maji yenu. Wangapi mleta mawili? Ulileta mawili. Sasa huyu watu, hebu tumalize na huyu. Huyu nani mama? Kamera inaziba, inawaona. Maana sasa na wewe utajiona. Sasa wewe utajiona na wewe. Nani anakuchukua? Utajichukua mwenyewe. Wewe angalia, na wewe unabarikiwa. Nabariki kameramani kwa jina la Yesu. Yako mambo ya pendi. Na mengine ameandika, na mengine hajaandika. Yesu, ninayafuta yote yaliyo kinyume na maisha yake. Nampandisha viwango vipya. Aanze kuona mafanikio. Mauti muogope. Mauti ikimbie, isipate nafasi kabisa kwa namna yoyote. Hofu zote juu ya kile anachokihisi au kukiona ninafuta kwa jina la Yesu. Amen. Nakubariki. Nakubariki. Uwepo hapa uendelee kuona vitu vikubwa na ukupigie simu watu sahihi, na usiogope chochote kwa jina la Yesu.
Yote.